Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elema Simon Bayo, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio. Ndio.
NAMSHUKURU Mungu kwa mambo aliyoyatenda kwa familia yangu, baba yangu, dada yangu na mdogo wangu.
Ndio.
Baba yangu aliugua bawasiri kwa muda mrefu. Mwaka 2022 nilikuwa ndo nimeokoka, nimekuja mahali hapa, ilikuwa mwezi wa 9 siku ya matamko.
Ndio.
Nilikuwa nimebeba picha ya baba yangu. Baba akaniuliza, akaniambia hiyo roho iliyokuwa inamtesa baba yako ndo inajifunua ndani yako. Baba wewe unavokaa sawa ndo baba yako atakavyopona. Na kwa wakati huo mimi na yeye hatukuwa na mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa namuulizia hali yake kwa ndugu zangu, akaniambia baba amepona, anaendelea vizuri.
Amepona, anaendelea vizuri.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa. Jambo la pili.
Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya dada yangu.
Ndio.
Mwaka jana baba alikuwa anaombea vijana, akasema wengi wataolewa kwa haraka na kwa wepesi, hautahangaika kuhusu mahari, sijui changamoto ya pesa utaona. Sasa kila wakati akiwa anaombea, mimi nilikuwa namuomba Mungu sana kwa ajili ya dada yangu, maana alipita mahali pagumu. Nikawa naanguka mimi, nikawa namuuliza mchungaji wangu wa zoni, akaniambia wakati wa service kama unakuwa kuna mtu umembeba ndio inatokea hivyo. Wakati huo tayari wameshapeleka mahari nyumbani, kila kitu kimeshakamilika, na sasa hivi ameshaolewa, yuko kwake.
Ameshaolewa, yuko kwake.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa. Na wewe uwe mtu wa amani nyingi, na mume wako atarudi na mambo yatakaa vizuri mami.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Pia namshukuru Mungu alinisaidia, nilikuwa naugua majipu sehemu za siri kutoka hiyo mwaka juzi, yanaenda anarudi. Nilifanyia operation mara ya kwanza, mara ya pili sikufanyia operation. Nilikuwa namshirikisha kiongozi wangu wa zoni, ananiombea kila wakati, hakuwahi kuchoka. Nilikuwa nampigia simu mara kwa mara, yalikuwa anarudi sana, alikuwa ananitesa, najisikia vibaya. Lakini sasa hivi hajarudi na Mungu amenisaidia, jini mahaba limeniondoka. Nilifunguliwa siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10, sikuwa najua hata kama nina hicho kifungo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata sikuwa najua kama nimeolewa na majini. Baadaye tunaota ndoto ni mwanaume anaondoka chumbani kwangu ana hasira. Kwa hiyo namshukuru Mungu na amani. Nilikuwaga sifurahi hata na watoto wangu. Mtoto wangu mkubwa nilikuwa namchukia, nampiga sana.
Ulikuwa unampiga?
Ndio.
Unajisikia tu hasira.
Yaani nilikuwa na hasira na ghadhabu na uchungu mwingi. Lakini sasa hivi na amani, hata mwanangu ananipenda. Maana mwanzoni mpaka Mungu anampiga mpaka ananiambia mama nakuchukia wewe sio mama yangu. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu amenisaidia na naangalia watoto wangu vizuri.
Pe Yesu makofi. Zile roho zikipata nafasi zinatenganishaga familia. Nafikiri asilimia kubwa mmejifunza mambo hayo. Amina.